Hapa ndo kijijini kwetu, karibu sana.
Asante.
Hivi sasa saa ngapi?
Sasa saa 7.
Okay, sawa. Tunatakiwa tupite hapa katikati ya msitu, ila kwa muda huu sio rafiki, tunatakiwa tupite hapa. Kwa tusubiri subiri mpaka saa 8 saa 8 hivi ndo tutapita.
Kwa nini sasa?
Huu msitu na masharti yake.
Sasa kama haturuhusiwi kupita hapa saa 7, unataka tupite muda gani?
Huu msitu na masharti yake.
Sasa wewe ulitaka tupite sisi usiku hapa?
Hebu acha ubishi basi. Nimeshakwambia sasa hivi haturuhusiwi kupita. Kwa hiyo subiri subiri mpaka saa 8.
Sasa naomba unisikilize. Acha imani zako za kishirikina, sawa? Yaani wewe toka utoke kijijini uje mjini hujaachaga tu mambo yako. Sinakuuliza wewe? Sasa basi mimi ni mtoto mjini. Na huko nilipotoka huwezi jua mimi nimetokaje. Nimeaga nyumbani kwetu. Wewe sasa hivi tunapita, utaki usitaki. Utaki kwenda, si ndio? Sasa subiria. Mimi naenda mwenyewe. Na kama hiyo misimba sijui kuna mijini, sijui kuna mimamba, inikute mimi inile. Naenda.
Bibi, imekuwaje na nimefikaje hapa?
Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu, nimekusaidia.
Afu nimekuja na mgeni. Yuko wapi?
Atakuja.
Pochi yangu.
Wala usiwe na wasiwasi. Kila kitu chako kitakaa sawa. Pumzika kwanza.
Bibi, mtoto wa watu yule mtoto wa mjini, huku hana hata ndugu. Mimi ndo ndugu yake, mimi ndo kila kitu chake, alafu ni mpenzi wangu. Sasa naomba unisaidie, kama unaweza kumsaidia kama ulivyonisaidia mimi na pochi yangu kanirudishia, nakuomba.
Kama nilivyokuambia mjukuu wangu, usio na wasiwasi wowote. Kila kitu chako kitakaa sawa. Nimekuita.
Ndio.
Unajua hapa kijijini kwetu Lambalamba ameingia?
Lambalamba?
Ndio.
Mbona mtoto mdogo tu?
Tunafanyaje?
Cha kufanya? Kila mkiangalia mitambo yangu, kweli huyu mtu alioingia hatari. Mimi nataka ushauri wako, wewe ndo gwiji.
Shati lako watu wanaliona ni shati.
Ndio. Ndio.
Lakini ni ngozi ambayo hufui kwa kazi au tunalitumia kipindi cha mambo magumu kama haya.
Nishapata jambo. Kama ndo hivyo, tutumie shati langu, tumtume kigoli cha mwali ili aje kumkalisha Lambalamba.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Ngoja, kwa sababu yule ni mtoto mdogo anapenda kuchenyeta chenyeta. Ngoja tumwite mwali. We ni shati lakini ni ngozi. Tunataka utushushie mwali, mwali wa kichawi ili tumpate Lambalamba. Shida yetu tunataka manii tu kidogo na kutuma angani na mwali.
Dada mwenzangu, mimi nimekuja.
Nimepata matatizo, tulikuwa tunaosha vyombo na mdogo wangu, ghafla tu nimeona kaanguka na papatika, sielewi. Sasa hapa nimekimbia nikaenda huko kwa mtaalamu. Nimeambiwa dawa yake, yeye mtaalamu hana dawa. Dawa niende Mbago ya Zigula. Ambako manya kwezi mbago za Zigula kudia. Kwa hiyo nikimbie niende huko na kuomba unisaidie kukaa na mdogo wangu siku mbili tatu mpaka nitakapoenda na nirudi na hiyo dawa.
Basi hamna tabu hata pakwako. Mwache tu akae, wewe nenda, ukirudi utamkuta tu bila wasiwasi.
Nashukuru sana dada, manake savyo kuona nichekala waididu ina hata mtu wa kumwasiza. Kwa hiyo nashukuru hano sijaliwa na ili mie niombe Mulungu huko huita Mulungu adamanye wepesi nite salama nuye salama ne dawa ili mwenetu eze ahone.
Wewe kuwa huru, sababu hapa napo ni nyumbani. Hata ukimwacha sawa, mimi nitamwangalia, hatakuwa na wasiwasi, nitakuwa naye pamoja.
Nashukuru sana dada kwa kumhokera, maana huyu mdogo wangu pale angekosa mtu wa kumwangalia kabisa. Mungu akujalie bwana.
Asante.
Basi
Ni mkaule. Uite mpaka ukauya.
Haya dada, basi ngoja muache huyo.
Tumekuita kwa shida yetu ni moja tu, tusaidie jambo letu, na jambo lenyewe katika kijiji chetu kaingia lambalamba. Tunaomba utustiri. Yule mtoto mdogo sana anapenda kuchenyeta chenyeta, kwa tunataka umpe utamu wa kichawi. Shida yake tupate yale manii kidogo tu, basi hawezi kufanya jambo lolote la kichawi. Atuwe jini, atuwe nini, atuwe Umenielewa? Umenielewa? Una uwezo wa kwenda.
Mbago ya Zigula, mbago zigula.
Da, afadhali niwakuta hapa wakuu. Samahani kwa kuingilia.
Awe, awe. Kutuingilia?
Wewe.
Wewe.
Una kutuingilia sisi wewe.
Haya, ongea shida yako.
Sema shida yako.
Da, yani ukweli yani ni kwamba na shida kubwa sana.
Ishi hapo hapo, shida zako nazijua zote. Sawa, najua mwanzo hadi mwisho, A to Z. La kwanza, mwaka juzi mimi mashamba ya 13 na mpunga. Umepata gunia 2, kweli si kweli?
Ni kweli.
Unaona? Na mwaka huu vile vile. Mwaka huu wamekuonea huruma. Wamekupa gunia 4, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa basi, katika kisima cha kijiji pale kuna mdudu mkubwa sana, na mkifanya masiara mkichelewa ataondoka mmoja mmoja ile kijiji hiki.
Mdudu huyo ni mdudu gani?
Na maanisha ni jini.
Jini
linakunywa damu kwa kila mtu pale akienda kuchota maji, anakunywa lita moja ya mtu, na ndio maana hatoki, ulaji uko pale pale. Sawa?
Ni sawa, ndio maana nikutana na ninyi hapa.
Ndio.
Mnisaidie nini, yani nipo tayari kutoa chochote yani.
Chochote? Awe, awe, chochote.
Wewe.
Yaani chochote nitawapa. Yaani mkinisaidia tu.
Sawa. Ila kijana kaza, wewe mtu wa kiume.
Mtu wa kiume wewe kaza. Chochote.
Chochote. Tutaomba hiyo tatupa. Sawa.
Huyu kijana vipi?
Ndio.
Bibi Sekwa. We bibi wewe ulikuwa piskali zamani. Yaani nakwambia wewe zamani ulikuwa safi, safi kabisa. Ukisikia ngekewa 777 ndio mimi. Unaelewa? Nimetoka Dar es Salaam huko nimekuja huku. Oya, na nyeta huku kijijini. Shikamoo. Nashukuru sana.
Sasa nikwambie kitu. Unaelewa? Hao mababu wakikuzingua achana nao. Sisi vijana tupo kwanza safi. Safi kabisa. Na asikuzungue mtu yote katika kijiji hichi kwa sababu wewe una baya. Umeelewa? Mimi mwenyewe gwiji. Yaani hamna mchawi atakayekuzingua hapa mimi nipo. Msekwa. Wewe ukikuzingua utakuja kwangu. Yaani ile ile. Sawa Piskali? Elewa hivyo.
Sasa nikwambie kitu. Unaweza mtoto kichwa chako sio kizuri.
Kichwa? Kichwa gani?
Kamuulize babu yako umekutana na nani?
Kana nani? Kana nani? Mahindi. Piskali ni mahindi.
Dada, nini tatizo?
Nisaidie, na matatizo ya kichawi.
Hata mimi nashangaa. Sawa, ila anahitaji msaada huyo.
Twende
Wewe rudi hapa, nisikilize nikiongea mimi, sawa? Huyu binadamu anapaswa kusaidiwa.
Mkuu, tunaenda kwa mwenyekiti bwana.
Haijalishi hiyo.
Mkuu, tutakamatwa, twende kwanza mwenyekiti.
Nisikilize mimi. Shika hiyo. Sawa.
Mbago ya Zigula, Mbago Zigula.
Zoe mjukuu wangu, mimi peke yangu kumtafuta huyo mtu wako uliokuja naye siwezi. Umenisikia? Ninachokuomba kwanza, bibi yako nanijua hapa naishi mwenyewe tu. Ninachokitaka kikubwa kwako, tushirikiane. Unanisikia? Kushirikiana huko, kwanza kile nitakachokuelekeza mimi ukikubali, ili nini tumuokoe mtoto wa watu uliomleta huko.
Sawa.
Lakini bila hivyo itakuwa ngumu kumpata. Nikikwambia tuondoke, unaondoka. Nikikwambia fanya hivi, unakubali.
Sasa bibi, nimekusikiliza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila mimi bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Ninachomaanisha mjukuu wangu, uingie ndani ya chama changu.
Asante Mungu, nimetembea sana, nimechoka. Afadhali nilivyokutana na haya maji. Ngoja ninawe, ninywe na niendelee na safari ya kwenda kutafuta dawa kumkomboa mdogo wangu.
Basupa, basupa, basupa. Hauruhusiwi kula, kunywa kitu chochote kile mpaka utakapopata dawa ya mdogo wako.
Mimi bibi yako leo nakuacha uwazi kila siku kama nilikuwa nakuficha. Maana sasa hivi umeshakuwa sio mtoto tena. Bibi yako mimi ni mchawi. Tena ni mchawi mkubwa sana hapa kijijini kote mpaka wananiogopa. Sasa kwa nini wewe mwanangu wangu mzembe mzembe hivyo? Uingie ndani ya hili kundi langu, tutakwenda kumuokoa mtoto wa watu.
Bibi, uchawi.
Sasa unashangaa nini makamu hayo?
Kwa hiyo bibi, mimi nikiingia huko naweza kupata mpenzi wangu?
Bila wasiwasi wowote, bila wasiwasi wote, na kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri. Kwa maana hutaki mtoto watu tumwache kule kule. Maana wewe mwenyewe hapo ulipo unajua mtoto watu yuko hapa.
Sasa bibi, mimi yani tukishaingia, yani nikishaingia huko nitampata mpenzi wangu
Bila wasiwasi wowote, bila wasiwasi wote, na kila kitu kitakuwa kimekaa vizuri.
Na nikishampata kutoka je?
Kuna rahisi tu, utatoka mjukuu wangu.
Basi hamna shida bibi, tutakuwa pamoja.
Sawa sawa sana mjukuu wangu, safi sana. Hilo ndio nilikuwa nalitaka. Lazima uwe jabali, lazima uwe mwanamke wa nguvu. Kwa sababu gani watu hata watoto wadogo wadogo waje kuchezea mjukuu wangu wewe, wakati bibi yako mimi mwenyewe nimekaa vibaya.
Mbago ya zigula, mbago zigula.
Ko wala shindo hili zigo.
Kijana wangu, hebu acha tamaa.
Ko tamaa wenyewe mkuu.
Sawa? Sawa, ni kweli mzigo wa maana. Sawa, punguza tamaa. Wewe ni mwanadamu anaumwa na sisi ndio tumweka hapo. Sawa, ngoja tumwamshe, tumjulie hali.
Sawa mkuu, ila mzigo wenyewe kabisa mkuu.
Kijana, kuwa mwelewa, huenda ukarudi maiti kwa tamaa zako. We binti, we binti, amka. Unajionaje?
Najisikia vizuri.
Mimi ndo mganga Nyeto, kuwa na amani kabisa ni kwa sababu ulinzi nilioweka hapa hakuna mtu wote wa kukuzuru na hakuna mdudu wote wa kukuzuru wewe, awe kijana awe mzee, mwanamke mwanaume, hakuna nakataa. La wasonyeto mimi mganga. Sawa, kuwa na amani, umenielewa? Sawa, sisi tunaenda.
Nashukuru sana. Pia asante kwa msaada wenu.
Mkuu, twende. La mzigo wenyewe mkuu.
Kuwa na amani kijana, yule ni mpumbavu, ana tamaa, ila kiukweli hata mimi mganga Nyeto unanishawishi na kutia pumzi.
Kichwa kinauma, we kinauma, we kinauma mama, we kinauma, we kinauma, we kinauma mama, kichwa kinauma, we kinauma, we kinauma mama.
Tumekuleta huku ili tukupe kinga. Kinga hiyo itakuwa ni mkufu, mkufu ambao utakuwa na nguvu za ajabu.